Baiti umeweka pembeni. Umeona athari yake hiyo? Sasa inavyotakiwa ni nini? Inavyotakiwa ni wewe kama unavyoswali katika swala yako ya sunna, swala yako ya mustahabba, swala yako ya faradhi, swala yako ya wajib, unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukimswalia Mtume uwaswalie na ali zake. Hawa ali zake kama tunavyowaswalia kwenye swala na nje ya swala tunatakiwa tuwaswalie hivyo hivyo. Ndiyo alotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukishaelewa hivyo, athari nzuri ya hii swalawatu ya kumswalia Mtume na ahli baiti zake ndiyo inayotujibia swala. Mtume katuachia nini baada ya Qur'ani? Tunajibu kama mwenyewe alivyosema, ninawaachieni vitu viwili vizito vyenye thamani, mkishikamana navyo hivi viwili, vyote viwili hivi, kwanza mjue havitatengana mpaka vinirejelee mimi siku ya Kiyama katika hodhi. Hodhi ile ya maji watakapokuwa wakinyweshwa watu siku ya Kiyama, kiu watanyweshwa kutoka kwenye hodhi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hivi vitu viwili alivyotuachia mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam havitatengana mpaka vimrejelee vyote viwili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hodhi. Na hivi viwili ni nini? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na Ahlul Baiti wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi vyote viko pamoja, huwezi ukavibandua ukasema mimi nashikamana na Qur'ani tu na sitaki Ahlul Bait, au nashikana na Ahlul Bait tu peke yake sitaki Qur'ani, utakuwa umekosea. Na haya ndiyo makosa ambayo tumeyarithi sisi, tumeyarithi tangu udogoni. Tukimswalia Mtume tunamswalia Mtume peke yake kwenye swala, naam, tunamswalia Mtume na Ahlul Bait wake. Nje ya swala tunamswalia Mtume peke yake. Unaona mkorogo huo? Unaona kuchanganyikiwa huko? Sasa ndio maana tukaweka darsa hili kuzinduana. Usichukue vingine, chukua hivyo. Tunazinduana, tunatanabahishana. Kwa nini wewe na mimi ndani ya swala tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait wake, lakini kwa nini nje, iwe ni kwenye hafalati zetu, kwenye mazungumzo yetu, kwenye maulidi zetu ambazo tunamsherekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mikusanyiko wetu, kwa nini tunamswalia Mtume peke yake, lakini ndani ya swala tunamswalia yeye na Ahlul Baiti wake?